Kila kitu kinavurugika
Na hapo
Mnakuwa down.
kwa sababu tayari mshapigwa chuma moja, mnapigwa chuma nyingine mbili. Yaani je, kwa akili, kwa mpira wetu tu ilikuwa ni rahisi kwa JKT kurudisha mabao matatu?
Kusawazisha tatu.
Na hata kabla hujafika
Yeye
Umeona
mabao
aliamini.
mtihani eh?
matatu, na hata kabla hujafika mabao matatu, yani just imagine tu, tuseme labda hata JKT wangekuwa 0-0, ila umefungwa goli mbili ndani ya dakika 3. Si tafsiri ya kutolewa kwenye track. Kwa mfano, kwenye kipindi cha kwanza game plan ya JKT wasn't even yenye madhara ya kusema kwamba watafungwa, hiyo moja. Yani haikuwa inaonekana hivyo kwamba watafungwa haraka haraka vile, lakini details zile ndogo zinazoamua mechi ndio hizo ambazo zinakufanya sasa ujikute unapoteza mchezo. Kwa mfano, mabadiliko aliyofanya mwalimu usingegundua kama ni kosa. Defensive midfielders watatu unagundua ni kosa wewe ambaye una tactical sight tu, lakini mtu mwingine hawezi kugundua kwa sababu yeye hajui maana ya ball carrier. Huna ball carrier yoyote kwenye eneo la mwisho, lakini bado unakuja kumwelewa mwalimu kwamba alichokuwa anataka ni nini. Yanga strong point yao ipo kwenye eneo la midfield, si ndio? Na approach ya Ahmad Ally, mimi naamini alijua Yanga watakuja na Damaro pamoja na Duke Abuya, lakini mwalimu akamsurprise kwa kuja na defensive mmoja. Maana yake wale defensive wake watatu wakafanya timu isitembee tena, isikimbie kwenye eneo linalotakikana.
Sawa. Tumempata kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally na yuko hapa live kupitia Bao la Asubuhi Bongo FM. Kocha, kwanza hongera, timu yako ina consistency kwenye ligi, si rahisi lakini kwako chini yako imewezekana.
Asante.
Sawa, mchezo wa jana kwako binafsi, mimi natamani kusikia kutoka kwako. Plani yako ilikuwa wapi hasa kwenye mchezo huo, na mwisho wa siku baada ya matokeo kutokea, watu wengi waliona kuna namna ilifeli?
Siku zote unaweza ukaandaa plani ukaweka out na siku nyingine unaweza ukaandaa plani ikafeli. So kikubwa ni kusema kwamba hatukuwa bora, kwa bora hata kipindi cha pili kuna makosa mengi ambayo yalipelekea kwa ubora wa timu kama Yanga na wachezaji walionao kuweza kufunga hizo goli, hicho ndio ambacho naweza kusema.
Ndio. Ni kweli jana ulijiandaa kupata ama kupishana na Young Africans kama ambavyo baadhi ya watu walidai?
Sasa watu wanadai hivyo, mimi ni mwalimu, najua chenye naandaa. Sasa nikisema watu wanavyodai wao, mimi sielewi. Mechi inavyoisha makocha huwa ni wengi, kila mtu anasema lake, lakini kwenye field hakuna mtu ambaye alikuwepo hata mmoja. Sidhani kama kuna mwalimu anaenda anaamini kwamba anaweza kwenda pale nikacheza tu ili mradi nichezee basi. Na kila mwalimu anaandaa plani, kwenye plani kuna kufaulu na kufeli.
Ilionekana kama kipindi cha pili timu ilikosa heshima kwa Yanga.
Heshima ipi ambayo wewe unaizungumzia? Sababu kama kuona,
Inamaanisha kwamba baada ya kufanya mabadiliko uliwaacha wachezaji wacheze katika namna ambayo si defensive zaidi.
ndio maana nasema ukishamaliza mechi kila mmoja ni kocha. Kwenye maandalizi ya sisi jinsi gani tunafanya ukiwa mpaka tunafanya changing za sabu na wale ambao walikuwepo ni wachezaji wa JKT na wako kwenye plani ya timu, ni mistake ambao mtu yote anaweza akaifanya duniani. Sasa ukisema kwamba hatukuwaheshimu, sikuelewi.
Mwalimu Ahmad Ally, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia timu yako ikicheza kwa namna ya kufunguka na kucheza possessive game. Jana umeingia na defensive midfielders watatu. Ali Msengi kuna wakati umekuwa ukimtumia defensive, umekuwa ukimtumia Sospeter Bajana pamoja na Nasoro Maulidi Machezo, lakini ninachotaka kifahamu zile goli mbili za Yanga ya dakika 61 na dakika 63 kuna namna ziliathiri pattern yako ya kiuchezaji na wachezaji wako walienda down kupitia goli zile, lakini pia hiyo defensive pattern ambayo ulikuja na viungo watatu iliathiri pia performance yako.
No, I think naweza nikasema kitu kwa approach game na Yanga, mostly kitu cha kwanza ambacho nikiangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa strong kwenye eneo la katikati. Eneo la pili ambalo tunatakiwa kuweka out zaidi na ndio eneo ambalo kwao ilitumia hasa kwenye second half ni wide area na half spaces. Kwa hiyo kwa double pivot wale kwenye areas ambazo zilitokea kwenye half space na wide area tulichelewa kufanya position ama kuwepo kwenye eneo sahihi kwa maana ya cover. Kwa hiyo sometimes football inatokea mistake kama ile, unaelewa, lakini kikubwa ambacho nikiona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa solid kwenye eneo la katikati na jinsi gani tunaweza tukabeat hizo wide area na half spaces.
Sometimes inatokea, imetokea, hatukuweka out vizuri jinsi ambavyo tulikuwa.
Kocha, tunatamani kufahamu baada ya matokeo ya jana, plani yako hasa ni nini kwenye ligi na kuhakikisha kwamba nafasi yako inabaki kuwa pale pale, na natamani nione JKT kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao?
Athari za goli mbili zile ndani.
Kwanza JKT tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea nini ambacho tunatamani kufanya, lakini kwa sasa focus ipo ni mechi ya FA ambayo itakuwa kulingana na tarehe ambazo itapangwa na FIFA. Hiyo ndio focus ambayo itakuwepo kwa sasa. Baada ya pale ndio tutajua nini ambacho tunaendelea tena kwenye ligi kwa mechi ambayo itakuwa inafuata baadaye.
Bado.
Ahmad, pengine mi nataka kufahamu tu, baada ya mechi kuisha umepoteza kwa idadi kubwa ya mabao, kwenye dressing room nini ambacho uliwaambia wachezaji wako baada ya kufungwa goli nyingi?
Yeah, so kitu cha kwanza ni kuwapa pole, sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kama ingetokea, lakini yes, kwenye football inaweza ikatokea, sometimes inatokea. Kwa hiyo kwenye moment hiyo waambie kwamba just waweze kukua zaidi na kuisha kwa maana kile ambacho kilitokea, hatuwezi kusema fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, hapana. Hao wachezaji ndio ambao wamefika hizo pointi 28.
Yeah.
Hakuna mgeni pale, hakuna mchezaji mwingine ambaye labda hizo pointi 28 labda tulipata kwa bahati mbaya, hapana. Waliweka out jinsi ambavyo mwalimu alitaka, lakini mechi imetokea, ni bahati mbaya kwenye kazi, sometimes inatokea. Kwa hiyo kikubwa ni wao kuhead up, kuinua vichwa na kuona kwamba ni part of football, imeisha na nini ambacho tunaweza focus nacho ambacho kimejiwekea kwenye matokeo.
Sawa kocha, tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana kwenye Bongo FM Bao la Asubuhi.
Thank you.
Asante. Yes, huyo ni kocha Ahmad Ally.
Sasa umesikia hiyo kitu anayozungumza, tactical ndio kile ambacho tulikuwa tunajaribu kuzungumza, mabadiliko na Dube alivyoingia, na kwambia walikuwa wanatumia half spaces na zile wing backs zao hazikuoperate inavyotakikana.
Sawa, Stanley Medical Tourism wako hapa na hawa wanasababisha kila mmoja kuendelea kunufaika na kuwa na amani kwenye familia.
Kabisa, hilo neno amani zingatia sana.
Kuna vitu amani ikitoweka,
Amani. Amani, watu wa familia isipokuwa na mtoto kuna amani fulani kanapungua.
Unaona mtu anaingia kazini saa 11 anatoka saa 4 usiku.
maneno maneno hayaishi.
Du, aila saa 4, saa 4 usiku, saa 11 asubuhi.
Maneno maneno hayaishi pale, ila bwana watu nyie sio Mungu jamani.
Yeah.
Ndio maana Tanlink wakaleta.
Kuna vyuma vinaitwa mawifi.
Ai, ai, ai. Au wanajimilikisha, utafikiri wao ndio wameoa.
Alafu kwenye kila familia kuna, yani kwenye kila kaukoo kuna mtu ambaye kazi yake ni kuchomeka maneno kwa watu, kwa nini msimwambie hivi, afu yeye anakaa nyuma.
That's why baadhi ya sehemu tumekataga hicho kitu. Baadhi ya sehemu kwamba mtu unakuwa unakuta kwamba familia yenu haitaki yani ushirikiano sana, sisi tutakuja kwenye sherehe yako, tutakuja kwenye sijui, lakini kuzika vitu kama hivyo muhimu, lakini kuja kwenye familia yetu hiyo it's a big no, kwa sababu ya mambo kama unamtolea mtu na amani yake
Kuzika, yeah. Lakini vingine hivi tupunguzane na tuvumiliane.
Kabisa.
tofauti. Jana National anaambia kwa unaweza ukaenda ukasoma pale mpaka
Yaani unasababisha mtu ukiondoka mwenzako apate
Ha?
ukahamia kabisa.
kazi ya kubembeleza.
Extended family ziko nyingi sana kwetu kusini.
Sawa sawa, tatizo la kushindwa kushika ujauzito tutakuja kuzungumza.